Rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala sayyidil mursalin nabiyil ummi wa alihi wa sahbihi wasallam wa ba'd. Mheshimiwa Sheikh Hamidi Masudi Jongo, kwa niaba ya mgeni rasmi ambaye pia wewe ni mjumbe wa Baraza la Ulama Taifa, kadhi wa mkoa wa Dar es Salaam, lakini imamu mkuu wa Masjidi Manyema, Mheshimiwa Sheikh wa mkoa wa Dar es Salaam Sheikh Alhadi Musa Salum, lakini ukiwa ndio mwenyekiti wa taifa wa Jumuiya ya Maridhiano Tanzania, mimi nikiwa katibu wa Jumuiya ya Maridhiano mkoa wa Dar es Salaam, ndio maana yake. Lakini pia shekhe wetu wa wilaya Sheikh Mohamed Muhenga pamoja na mashekhe wote wa wilaya mliohudhuria hapa, niseme shughuli mmeipamba vizuri, lakini nishukuru pia kuhudhuria kwenu. Kazi yangu ni kutoa shukurani kwa wote mliohudhuria hapa, lakini nishukuru kwa hotuba nzuri ambazo zimetolewa na waliotangulia kuzungumza, akiwemo Sheikh Hamidi Masudi Jongo kwa maneno yake ambayo amemnukuu Mufti wa Tanzania Sheikh Abubakar Zuberi, na alivyotupa taarifa kwamba Sheikh Abubakar Zuberi Mufti wa Tanzania hakufika kwa sababu maalum. Mnavyofahamu sasa hivi kulikuwa na msiba ambao unamuhusisha katibu mkuu kiongozi, na yeye ni kiongozi wa kitaifa, lakini kwa kuwa ni mjumbe wa Baraza la Ulama, ni moja ya majukumu yao kusaidiana na Mheshimiwa Mufti katika shughuli hizi. Nikushukuru sana na ujumbe wako tumeuchukua sisi wana Kinondoni. Sheikh wa mkoa, nikushukuru sana kwa hotuba yako nzito na nzuri, na kwa vile tumeirekodi tutaifanyia kazi, alhamdulillah. Lakini niwashukuru wajumbe wote wa Baraza la Mashehe wilaya ya Kinondoni kwa kuhudhuria kwao, lakini kwa shughuli walivyozifanya. Wajumbe wote wa baraza au wajumbe wa halmashauri ya wilaya ya Kinondoni, japokuwa shekhe wa mkoa hukuwasimamisha, hawa wamefanya kazi kubwa sana. Tuna karibu wiki mbili tunashughulikia jambo hili. Wameshiriki kwa hali zao na mali zao katika kufanikisha jambo hili chini ya mwenyekiti Shekhe Ali Momba na chini ya katibu Shekhe Male. Lakini sasa niwashukuru kata zote 20 za wilaya ya Kinondoni kwa fursa hii, na waomba wajumbe wote kuanzia mashehe, wenye viti wa kata pamoja na makatibu na wajumbe waliohudhuria, naomba hapo mlipo msimame ili iwe ni heshima ya jambo mlilolifanya juu ya shughuli yetu. Popote mlipo naomba msimame. Aha, wote ni washughulikaji. Umeona sasa hii imeonyesha wazi kwamba ndio wahudumu wetu. Lakini niwashukuru mwisho kabisa, niwashukuru jumuiya ya kina mama ikiongozwa na Bi Mariam ambaye wamefanya kazi kubwa kuanzia wiki zote mbili na wametufikisha pahala hapa kwa juhudi zao na mialiko na kila harakati waliokuwa wanaifanya. Sema kweli, nitoe shukurani za pekee kwa shekhe wa mkoa, pamoja na kwamba hili ni jukumu lako, lakini lazima tuwe ni wa kweli kwamba mkoa wa Dar es Salaam yani umepambana kuusimamia, yani kama vile ile slogan ya Mheshimiwa Mufti ya kujitambua, ina maana unajitambua kuwa ni shekhe wa mkoa, kwa sababu jinsi unavyoendesha shughuli katika wilaya zetu na jinsi unavyosimamia, usema kweli lazima tukubaliane kwamba ni juhudi ambazo umejitambua kwamba uko katika nafasi gani. Mimi niwaombe mashehe wetu wa wilaya tutumie hizi nafasi. Tumekuwa kidogo hatuna hali nzuri. Kinondoni kama alivyosema kulikuwa kumesha kufa, lakini kama sio harakati ulizozifanya, vitisho, unajua hizi nafasi hazina malipo, hazina chochote. Lakini kusema kweli ukiondoka unapata tabu. Yaani wakati mwingine sisi tuna goma goma kutoka, yani unaanza kuangalia huyu akinitoa sasa tunaanza mapambano. Hamna malipo, hamna nini. Lakini ile status ile ya kwamba niko kwenye nafasi fulani, Ya ujumbe wa halmashauri au ujumbe wa baraza la mashehe inakuwa ni hadhi kubwa sana, kwa sababu tunakutana na watu mbalimbali. Kwa hiyo tusije tukatoana hivi hivi. Ndio maana sisi tumejirekebisha ili tusitolewe. Kwa hiyo hapa, yani wewe huko tulia mpaka miaka 5 tutakapofanya uchaguzi, tutaendelea kama kawaida, tutashughulika kama kawaida. Mwisho kabisa, tukuombe shekhe wetu wa mkoa ujaribu kuangalia, tuko hapa karibu na makao makuu ya Dar es Salaam. Kuna vitu vinaenda tu makao makuu pale baada ya kupitia wilayani. Hebu vipite wilayani, alafu vije mkoani, alafu vije taifa. Isije kuwepo taifa ikawa ndio maumivu kwetu, kwa sababu kumekuwa na vitu vingi vinaleta mkorogano, kwa sababu watu hawajui waende wapi na waishie wapi. Tunasema mbele ya hadhara ili Waislamu wajue procedures na protocol na ngazi za kufata, kuanzia ngazi ya msikiti, kata, wilaya, mkoa mpaka taifa. Baada ya kusema hayo, ratiba yetu itakuwa inafikia sasa mwisho, lakini niwatakie kila la kheri na nirudie kuwashukuru kwa yote ambayo mmeyafanya na yote kwa namna moja, wanasema Waswahili, au namna nyingine, mpaka kufanikisha jambo hili. Wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.